Naam, ni katika habari zako za michezo na burudani. Hiyo ni wiki ya wananchi ambako Msonda anogesha kilele cha mwananchi pale kwa Mkapa. Hapo katika habari picha, hao ni wachezaji wa Dar es Salaam Yanga African wakishangilia bao la mshambuliaji Kennedy Msonda katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapo katika habari picha, bao la mshambuliaji Kennedy Msonda dakika ya nyongeza ya 47 ya kipindi cha kwanza limeweza kutosha kabisa kupeleka furaha kwa mashabiki wa timu hiyo waliojitokeza kwa wingi kuhitimisha kilele cha wiki ya wananchi. Kilele cha wiki ya wananchi kimehitimishwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa wenyeji Dar es Salaam Young African kushinda bao 1-0 dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka nchini Afrika ya Kusini. Na bao la mshambuliaji Kennedy Msonda dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza limetosha kabisa kupeleka furaha kwa mashabiki wa timu hiyo walioweza kujitokeza kabisa kwa wingi kupitia michezo na burudani na mapenzi ya timu yao hiyo ya wanajangwani hao ambao waliweza kujaa kabisa pale katika viwanja. Na zifuatazo ndizo dondoo muhimu za mchezo huu mkali na wa kuvutia. Huu ni mchezo wa kwanza kwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young African, si mwingine bali ni Argentina huyo ambaye ni Miguel Gamondi, tangu akabidhiwe kikosi hicho Juni 24 mwaka huu, akichukua nafasi ya Nasreddine Nabi aliyetua klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Hii ni tamasha la tano kufanyika kwa Yanga tangu ilipoasisiwa rasmi mwaka 2019 chini ya aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Mshindo Msolla. Yanga ilianza mchezo wa kwanza mwaka 2019 kwa kucheza na timu ya Kariobangi Sharks ya kule nchini Kenya, ambapo miamba hiyo ilitoka sare ya bao 1-1. Na katika mchezo huo Kariobangi ilitangulia kupata bao kupitia kwa Patrick Otieno dakika ya 49, kisha dakika ya 6 mbeleni Yanga ilichomoa kwa mkwaju wa penalty kupitia kwa Mrwanda Patrick Sibomana. Na huu ni ushindi wa pili kwa Yanga kwenye tamasha hili, kwani mara ya kwanza ilishinda bao 2-0 dhidi ya Algeria Noel ya kule Burundi mwaka 2020. Na mabao ya Yanga katika mchezo huo yalifungwa na nyota wake wa zamani Michael Sarpong na Tuisila Kisinda na TK Master, ambapo wakati huo timu hiyo ilikuwa chini ya kocha mkuu Mserbia Zlatko Krmpotić. Okay, naam, hiyo ni katika dondoo zako za michezo na burudani ambako wanajangwani kabisa wameweza kusherekea jana hiyo baada ya bao la mshambuliaji Kennedy Msonda dakika ya nyongeza ya 47 ya kipindi cha kwanza limetosha kabisa kupeleka furaha kwa mashabiki wa timu hiyo waliojitokeza kwa wingi kuhitimisha kilele cha wiki ya wananchi. Okay, hiyo ni kilele cha wiki ya wananchi kimehitimishwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa wenyeji Yanga kushinda bao 1-0 dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka kule nchini Afrika ya Kusini. Okay, naam, hiyo ni katika habari za michezo na burudani ambazo zimetufikia hivi punde kabisa hapa mezani, ambako nakuletea taarifa kuhusu wanajangwani hao katika habari picha hapo, ukiona wachezaji wa Yanga wakishangilia bao la mshambuliaji Kennedy Msonda katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa hapo katika habari picha. Bila kusahau chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe kwa wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi habari hususan michezo na burudani. Na hapo asubuhi na mapema naweza kusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Wewe cha kufanya bonyeza Kitufe chekundu. Kama simu yako imeseti kwa Kiswahili utakuta kimeandika fuatilia. Kama imeseti kwa lugha ya Kiingereza imeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe, weka na kengele, basi unaweza kuona mpaka habari za hapa pamoja kwa moja mubashara kabisa ambazo tunakuletea live. Basi kazi yetu ni kuwajuzeni ninyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakie siku njema na weekend iliyotulia, wiki ya wananchi. Nadhani mmefurahi na natumaini kazi inaendelea na tunajiandaa kabisa na msimu wa ligi kuu Tanzania bara NBC ambao tutawaleteni hapa pamoja kwa moja mubashara na kuweza kuwajuzeni kile kinachoendelea nje na ndani, hususan upande wa michezo na burudani na habari zote za kimataifa, biashara na uchumi. Makala yako utakuwa tunakuletea hapa hapa mezani. Asanteni sana.